Sana, sivyo? Lakini sasa kusema ukweli, bei ya unga imepunguka kidogo. Hiyo ni kama indicator moja. Okay? Tunaangalia indicators tofauti, na hizi indicators zote huchangia kwa njia tofauti kwa hali ya mfuko ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo siwezi nikasema kwamba maisha ya mwananchi wa kawaida yameimarika kwa wakati huu, lakini zile mbinu tunaweka na mikakati ambazo tunaweka, tunataka kwanza tufanye kile wanafanya stabilization, alafu baadaye maisha yataimarika. Yeah. Kwa hivyo ndio kwa sababu tunasema ni vizuri tuelewane hivyo. Yeah.
Tuwe na subra.
Yeah.
Na kwa vile umesema miaka miwili mitatu, kwa hiyo Mkenya aendelee kusubiri tukusubiri, maanake umekubali kwamba hauwezi ukasema uchumi wa mwananchi wa kawaida umeimarika haswa. Kwa hivyo utasubiri mpaka lini?
Unajua kuna mambo ambayo huwa tofauti. Kwa mfano, wacha nikueleze leo. Wewe na mimi tulipokuwa tukizungumza, tulijua kwamba ghasia itatokea Gaza. Na wewe na mimi hapa tuseme ukweli, mimi na wewe tuna uwezo wakati huu kusimamisha yale ambayo yanatendeka Gaza. Lakini barabara Red Sea ambayo inatumika kuleta meli kupita pale na kuleta bidhaa katika eneo hii, kama ni mafuta na nini. Sasa ukipita Red Sea nini inafanyika? Si kuna wale pirates, kuna wale jamaa wanaanza kurukia meli. Sasa shipping companies kwa mfano zimeanza kusema hazitaki kupita Red Sea, zinataka zizunguke bara la Afrika ndio bidhaa zifike katika eneo hii. Sasa mambo kama haya huchangia na hubadilisha mambo ya kiuchumi. Kwa hivyo tukiendelea tu kusema fanya haraka, fanya haraka, lazima pia kama Wakenya tuanze kuangalia na nini kinatendeka katika ulimwengu. Kwa sababu sasa ikiwa mafuta yetu ambayo ingepita kutoka Red Sea ije hapa katika Kenya, ije Mombasa, ndio tupate mafuta katika Kenya. Lakini sasa kampuni kubwa za kimeli zinasema kwa sababu ya vita katika Red Sea na ile Suez Canal, wanasema wanataka wazunguke. Sasa we niambie sasa, kwanza hizo bidhaa zitachelewa kufika kwa sababu hiyo ni barabara ndefu. Jambo la pili, zitachangia kuongeza bei ya mafuta kwa mfano. Kwa hivyo mambo kama haya yanatokea wakati tunasema tunapambana na mambo ya kiuchumi. Sasa tukiendelea mbele, yale ya kiulimwengu tunajaribu pia kwa njia tofauti kumitigate ama kujaribu kusema kwamba tutafanya nini hapa sisi wenyewe ili hata ikiwa kuna shida za kiulimwengu zisituumize zaidi. Na mambo kama yale ya terrorism, wale jamaa kurukia mameli na kujaribu, sasa wanasema hiyo itaharibu insurance ya shipping. Meli zingine zitasema hatutaki kupita kule na kadhalika. Kwa hivyo nimetoa tu mfano mmoja.
Ndio.
Unakumbuka kulikuwa na shida ya Ukraine na Russia. Hapo kulikuwa na mambo ya tuseme fertilizer inatoka upande ule. Hiyo vita ikafanya disruption ya supply chain, ikachangia hali ya kutokuwa na chakula vilivyo katika mataifa mengi, sio Kenya tu peke yake.
Kwa hivyo kwa ufupi, Mkenya ataendelea kupambana kidogo.
Mimi nasema kuna mwangaza hapo mbele, kuna mwangaza ya, lakini sisi kama serikali na